يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ijulikane kwamba pindi akiwa mume ni mwenye kuyajua masala haya ya hedhi, nifasi na yale ambayo inamlazimikia mke kujifunza, ikiwa mume ni mwenye kuyajua, basi itamlazimikia kumfundisha mke masala haya akiwa hayajui huyo mke. Na hii ndio maana arrijalu qawwamuna ala nisai, sio arrijalu qawwamuna ala nisai kwenye kula na mambo mengine tu na kwenye uongozi. Arrijalu qawwamuna ala nisai kwenye hili pia, kwa maana waume wao wajifunze masala haya ili wawe ni viongozi wa wake zao, wawe wao ni wenye kuwafundisha wake zao yale ambayo yanawalazimikia hao wake zao. Isiwe kuingia na kutoka tu, ikawa mtu anamfanya mke wake kama mnyama, yani mkewe ikawa kazi yake ni kula, kujisaidia, mathalan kilichozidi pengine na kuvaa. Isiwe hivyo. Na pia mtu asijifananishe tena akawa kama mnyama anaishi duniani kwamba yeye aishi kula, kujisaidia, kuzungumza, mathalan afe, jambo lake limeisha. Bali na yeye anatakiwa aingie kwenye daraja tukufu, ajifunze, halafu afanyie kazi ili na yeye awe katika watu wa kuokoka siku ya Kiyama. Mume itamlazimikia kumfundisha mke masala haya ikiwa huyo mke hayajui, au itamlazimikia mume kumtafutia mwalimu mkewe pamoja na kuchunga. Ikiwa mwalimu ni mwanamme, asije akamwachia nafasi chumbani kwake au akawaweka peke yao wawili, mume na mke tu, bali pamoja na kuchunga kama yeye awepo au awepo wengine maharimu na mfano wa hivyo. Na pindi akitomfundisha, yani mume akiwa hajamfundisha mke wake na wala hakumtafutia mwalimu wa kumfundisha, basi itamlazimikia mke kutoka kwa ajili ya kujifundisha masala haya. Hii ni faradhi, kwa maana ya kwamba mke ikiwa hajatoka kwa ajili ya kumtafuta mwalimu, sio atoke mtaa huo mmoja tu, atoke atafute, kama ikiwezekana, kama kuna uwezekano wa kupanda gari mathalan kwenda sehemu ya mbali, anajua kuna mwalimu, inamlazimikia afanye hivyo. Ikiwa kuna ulazima wa kusafiri, basi itamlazimikia asafiri ili akajifundishe masala hayo. Ni faradhi, kwa maana ya kwamba akiwa hajafanya anaingia kwenye haramu, na hii ni katika haki za mke. Mume hatakiwa ahifadhi haki zake tu, bali inatakiwa ahifadhi na haki za mke wake. Na hiyo ndio maana arrijalu qawwamuna ala nisai, kwa maana anatakiwa ampe haki yake mke wake. Miongoni mwa haki za mke ni kumfundisha kile ambacho inamlazimikia yeye mwanamke akijue. Ikiwa hajamfundisha, basi ni lazima kwa huyu mke kutoka ili akajifundisha masala hayo, hata kama ni bila ya kuomba ruhusa. Bali siyo hivyo tu, na itaharamika juu ya mume kumzuia mke wake, isipokuwa akiichukua yeye nafasi ya kuyaulizia masala haya na akamfahamisha mke wake na kukatosha kuulizia kwa mume. Yani ikiwa mume hatomfundisha mke wake masala yanayomlazimikia haya ya hedhi, nifasi au mengineyo ambayo ni lazima faradhi aini kuyajua, hajamfundisha wala hajamtafutia mwalimu, basi itamlazimikia mke kutoka nyumbani kwake ili akajifundishe masala hayo, ni faradhi. Na huyu mume wakati huu itakuwa ni haramu kumzuia mke wake, isipokuwa itakuwa si haramu kumzuia mke wake lau kwamba haya masala ambayo yanamlazimikia huyu mke wake kujifunza atayachukua yeye, ataenda kuyaulizia yote na atapata majawabu ya maswali yote na atayafahamu majawabu ya maswali yote Na ataweza kumfahamisha mke wake masala yote, na akamfahamisha na akafahamu huyo mke wake masala yote, kwa maana akaweza kumfahamisha. Ama ikiwa hajaweza kumfahamisha au hajaulizia masala yote, basi itakuwa ni haramu kwake yeye mume kumzuia mke wake kutoka, na itamlazimikia mke kutoka kwa ajili ya kujifundisha masala haya. Hii ni haki miongoni mwa haki za mke. Ama ikiwa hiyo elimu anotaka kujifunza huyu mke si elimu ya faradhi aini, ni faradhi kifaya, basi mume ana haki ya kumzuia, lakini vizuri kumwachia akajifunza. Mfano wa masala ambayo ni faradhi kifaya kujifunza ni kujifunza Qur'ani ukiacha Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni faradhi aini kwa vile kwenye kila swala ni lazima kuisoma. Ama sura zilizobakia ni faradhi kifaya. Mume kumzuia mke kwa jambo hili sio haramu, lakini miongoni mwa uzuri wa kuishi na mke ni kumwachia mke kujifunza Qur'ani na mambo mengine, hata mambo ya sunna kumwachia ajifunze. Huku ndo kumtendea wema mke. Hana haki mke juu ya kutoka nyumbani kwa mume isipokuwa kwa ajili ya kujifundisha faradhi au kwa ridhaa ya mume wake. Mke ni haramu kutoka nyumbani kwake isipokuwa akipewa ruhusa, na akipewa ruhusa ya kwenda mjini, kwenda darajani, ni haramu kwake yeye kuongezea na forodhani. Akipewa ruhusa kwa mfano kuenda forodhani, ni haramu kwake yeye kwenda forodhani halafu kuenda darajani. Yaani akiomba ruhusa au akipewa ruhusa afanye kile ambacho ameruhusiwa tu pasi na kuongeza na mengine. Kapewa ruhusa ya kumtembelea Fatuma, ni haramu kwake kwenda kwa Fatuma halafu akaongeza kwenda na kwa Khadija. Aende kwa Fatuma arudi, au aombe ruhusa tena ili ende kwa Khadija. Vile alivyopewa ruhusa ndivyo ambavyo anatakiwa yeye afanye bila ya kuongeza na bila ya kubadilisha. Kwa hiyo itakuwa ni halali kufanya kutoka nyumbani kwa mume ikiwa atapewa ruhusa, na itakuwa ni halali kutoka nyumbani kwa mume lau kwamba anatoka kwa ajili ya kujifundisha jambo ambalo inamlazimikia kujifundisha, kama masala haya ya hedhi, nifasi, au masala ya josho, au kujifunza imani sahihi, au kujifunza masala ya ridda, au kujifundisha kuswali au kufunga, au kujifundisha kutoa zaka kama inamlazimikia, au kujifundisha hija kama inamlazimikia, au kujifundisha maasi ya viungo, au kujifundisha kuhusiana na toba na mfano wa hayo, au kujifunza mathalan vipi anaweza kufanya biashara na hali ya kuwa yeye anafanya biashara, au kujifunza vipi ataazima, yani ni zipi hukumu za kuazima, kwa sababu hata kuazima pia kuna somo. Haitakiwi kuazima kitu ambacho kinapungua manufaa kama vile peni. Haitakiwi useme ni azime, bali unasema naomba ruhusa ya kutumia hii peni. Na ukisema ni azime ukachukua peni ukatumia, unapata dhambi, kwa sababu hicho si kitu cha kuazima. Chumvi, sukari si vitu vya kuazima. Usiseme ni azime chumvi au ni azime sukari, sema nigeie chumvi au nigeie sukari. Na huu ni mlango mzima wa kuazima, ni mlango kwenye fiqhi unasomwa. Na mfano wa masala hayo kama vile kukopa, kukodisha, kujua hukumu zake ikiwa huyu mtu anayafanya ni faradhi aini. Kwa hiyo ana haki ya kutoka nyumbani kwake kwa ajili ya kujifundisha masala haya, hata kama hatomuomba ruhusa, ama ikiwa masala si ya faradhi aini bali ni faradhi kifaya au ni sunna, anatakiwa muombe ruhusa mumewe. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون